Siku zote za maisha yangu.
Karibu Yesu, useme nasi. Karibu Yesu, useme nasi. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, useme nami. Karibu Yesu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
moyoni, karibu Yesu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
seme nami. Karibu Yesu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu.
karibu Yesu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Karibu
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
moyoni mwangu. Yesu, karibu leo.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Unaweza ukainua mikono yako namna hii. Yesu, karibu leo, ninakuhitaji Bwana.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Karibu Yesu, usinipite Yesu, ninakuomba karibu Yesu, njoo moyoni mwangu Yesu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, mwambie oh, karibu Yesu, sitaki kupitwa na wewe jioni ya leo.
Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Karibu nihudumie Yesu, karibu nihudumie Yesu.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Mwambie tena, karibu Yesu.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Ramandoroborarabababababa. Karibu, tunakuhitaji Yesu, tunakutaka na nguvu zako Yesu.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Karibu, mwambie
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
ropokondorire baranda mama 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 ropokorire mandara mama mama korobokataka rimando bakata.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa utukufu, ni wewe pekee wa kupewa utukufu, heshima, sifa zote tunarudisha kwako. Ninakushukuru kwa jioni nzuri, kwa saa nzuri ambayo tunasikia neno lako na kukutukuza. Asante kwa ajili ya uweza wako, nasi tunakuabudu wewe peke yako, hatuna kingine hapa, na hivyo mamlaka na nguvu zingine zozote tunaziharibu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hazina uhalali, hazina shirika nasi, hatuna shirika nazo. Tuna ushirika na wewe Mungu wetu mtakatifu katika jina la Yesu. Tuna ushirika na wewe mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, na nguvu zako ziendelee kutawala kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu endelea kutufundisha, damu yako Yesu endelee kuponya, jina lako Yesu endelee kutia nguvu watu wako na kuwainua. Unyonge, huzuni na kila namna ya mashaka iondolewe, kila namna ya mateso iondolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina, amina. Mpe Yesu shangwe, shangwe, shangwe. Amestahili sifa zote. Haleluya, haleluya. Karibu sana, unaweza ukaketi tukaendelea kumtukuza Mungu, tukaendelea kumsikia asemavyo nasi leo katika neno lake. Karibu sana katika jioni nzuri. Niwakaribishe nyote nyote na hata wanaotufuatilia kwa YouTube channel hii. Karibu sana, uendelee kushirikiana nasi katika ibada hii, na Mungu aendelee kukuponya, kukubariki, kukuinua na kukutia nguvu, kwa kuwa yeye ni mwema, anakupenda, anajua yote. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Tunaweza tukapungiana mkono. Kristo Bwana wa utukufu aendelee kuwawezesha na kuwalinda. Karibuni sana katika jioni hii nzuri. Tuna neno la Mungu hapa.
Katika Wakorinto wa pili 11:24 hadi 27. Wakorinto wa pili 11:24, nitasoma neno la Mungu. Nasema, kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjika. Narudia tena, mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari kwa mji, kwa mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufungwa mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Yesu na litukuzwe. Tunaendelea kujifunza neno la Mungu na Mungu anaendelea kutufunulia kwa Roho wake mambo mengi katika neno lake. Kwa unayeandika ni hivi: nyakati za kukatisha tamaa katika maisha ya imani, imani ya Yesu, katika Yesu Kristo. Ziko nyakati za kukatisha tamaa katika maisha ya imani kwa wanaomwamini Yesu Kristo. Kusema imani, tunasema imani ya Yesu Kristo kwa sababu kuna imani nyingi duniani, kuna imani nyingi. Kwa hiyo tunasema imani ya Yesu Kristo, yaani imani tuliyopewa na Yesu Kristo. Zipo nyakati za kukatisha tamaa katika maisha ya imani kwa mtu anayemfuata Kristo, anayemwamini Yesu Kristo. Zipo nyakati hizo. Huo wakati upo, hayo majira yapo. Bwana Yesu atusaidie, atuwezeshe kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Hili somo lina lengo zuri kabisa, na hata maandiko yakawekwa, kuna lengo zuri na la kipekee kutusaidia kuelewa nyakati, majira, misimu, ili tunapofikia hapo au kukutana au kuona mtu akipita katika nyakati hizo tusipate shida ama tukachoka ama tukakata tamaa. Biblia inatuonyesha hapa. Kwa hiyo hapa Biblia tunapoisoma tunasema Biblia ni roho, maneno haya ni roho. Yesu anasema maneno haya ni roho. Kwa hiyo tunapojifunza hizi habari, ni habari njema ambazo zitatusaidia katika safari yetu iliyo mbele, ni habari ambazo zinatusaidia sasa na wakati ujao. Nyakati za kukatisha tamaa katika maisha ya imani kwa wanaofuata Kristo. Neno la Mungu linasema, kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Hizi ni habari ambazo tunazipata kwa mtumishi wa Mungu takatifu ambaye aliitwa na Yesu Kristo mwenyewe. Alichaguliwa moja kwa moja na Yesu Kristo, ambaye tunasema ni Paulo mtume. Sura ya 11 ukianzia mstari wa kwanza anasema, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami. Anawaambia inawezekana mnaona ninafanya kwa upumbavu, lakini anawaambia mngechukuliana nami kwa upumbavu huo, basi mngechukuliana nami ili mpate kuelewa kile nilicho nacho au nachowaletea. Sasa mstari wa 24 anashuhudia mateso aliyoyapata au mapitio aliyopitia. Sura ya 11 imebeba kitu kizito, imebeba aina ya maisha ambayo wenzetu walipitia, imebeba aina ya maisha Au inatufunulia aina ya maisha ambayo wenzetu walipitia, watakatifu na watumishi katika Bwana Yesu Kristo. Huyu mtu alipigwa, alichapwa, alitandikwa. Anasema alipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha. Anasema mateso aliyopitia, mazingira aliyopitia, hatari alizopitia, maeneo aliyopitia. Ukumbuke huyu si mtenda dhambi, hana uovu kabisa. Na ukumbuke aliitwa na Yesu mwenyewe, akakabidhiwa utumishi huu na Yesu mwenyewe, na anafika wakati ambapo anakutana na mazingira ya namna hii, anakutana na hali ya namna hii, anakutana na msimu ambao umebeba vipigo, umebeba mateso na namna mbalimbali za dhoruba. Anasema katika bahari hata jahazi ilitaka kukatika, kuvunjika. Anasema katika safari zake katika huduma, na hizi safari hazikuwa za kwenda kufanya biashara, alikuwa anakwenda kumtumikia Kristo, alikuwa yupo katika utumishi kumtumikia Bwana Yesu, alikuwa yupo katika kwenda kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Yesu ambaye alimkabidhi huduma hiyo. Anapigwa, anafanyiwa yote haya anayoeleza hapa. Mara kadhaa akapigwa, mara kadhaa kwa mawe, mara kadhaa viboko, mara kadhaa akataka kuvunjikiwa na jahazi, kuchwa kucha, maanake usiku kucha. Alafu inawezekana inaingia na usiku mwingine. Kuna wakati mwingine chombo chao kilipotea, kiliingia kwenye shida, wakakaa muda mrefu kwenye maji. Alafu anasema katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za kwenye maji, si tu kwenye bahari, kwenye maziwa, lakini hata kwenye mito. Alikutana na dhoruba mbalimbali, alikutana na taabu nyingi hata katika maeneo ya kwenye mto. Alafu anasema hatari za wanyang'anyi, alikutana na wanyang'anyi, hatari za wanyang'anyi. Wanyang'anyi walikuwepo tangu mwanzo tu, hatumaanishi kwamba waendelee kuwepo au hatufurahi kuwepo, lakini anasema ni mtu ambaye alikabiliana na kila aina ya changamoto, alikabiliana na kila aina ya dhoruba, akiwa kwenye maji, akiwa kwenye mito, akiwa nchi kavu, akiwa wakati wote wa usiku na wa mchana, alikutana na aina ya dhoruba. Lengo la somo hili ni kutueleza, ni kutuonyesha kwamba anayemwamini Yesu Kristo inawezekana akafika hatua ambayo atakutana na machangamoto ya namna hii. Inawezekana atafika mahali ambapo atakutana na vitisho vya namna hii, kwa sababu vingine hapa ni vitisho, vingine hapa vina lengo la kumharibu au la kumtisha aondoke katika msimamo wa kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hii tunatakiwa tuelewe kwamba katika safari yetu ya imani, katika safari yetu ya kitumishi, sisi sote ni watumishi wa Bwana. Katika safari yetu ya kiroho iko saa ya kukutana na dhoruba kwenye maji, kwenye bahari, nchi kavu, kukutana na wanyang'anyi ambao kuna wanyang'anyi kwa namna mbalimbali. Kuna wanaotaka kunyang'anya cha kiroho, kuna wanaotaka kunyang'anya mali kama kawaida, vitu vya kawaida. Kuna watu ambao utakutana nao ofisini ambao wanataka kukunyang'anya nafasi yako, kazi yako, au wanataka kukunyang'anya amani yako, furaha yako. Kuna unyang'anyi wa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunaposoma Biblia tunakwenda kwa namna mbalimbali, katika namna ya roho tunaelewa vitu vingi, tunafunuliwa vitu vingi. Kwa hiyo kuna unyang'anyi wa aina nyingi, wa namna nyingi. Hapa anasema hata wanyang'anyi alikumbana nao. Ni katika safari yake, ni katika huduma ambayo alikuwa akimtumikia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hatari Kwa taifa lake, hatari kwa mataifa mengine, hatari kwa taifa lake, hatari na kwa mataifa mengine. Kwa hiyo alikutana na dhoruba za namna hii, misukosuko ya namna hii ambayo ilikuwa inasababisha hatari kwa taifa lake, lakini pia hatari na kwa mataifa mengine. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo maisha yetu ya kiroho yanaweza yakakutana na mazingira tofauti tofauti ambayo yanahatarisha mazingira ya taifa, si la kwako tu, hata na la mwingine. Maana yake pale watu au mtu anaposimama imara, kuna mambo yatatokea, kuna mambo mengi yanaweza yakajitokeza ambayo yanasababisha au yanaonyesha kabisa kuelekea kwenye kifo. Huyu mtu alipita mazingira magumu ambayo kifo kilikuwa kinaonekana wazi wazi. Jambo lingine tunataka kuelewa hapa ni kwamba lazima tusimame imara katika imani na kuilinda imani, pamoja na machangamoto yote, pamoja na dhoruba zote, pamoja na vipigo vyote, pamoja na kudharauliwa kote, pamoja na mengine yote, lakini lazima kusimama imara katika imani ya Yesu Kristo. Ndio sababu huyu habari zake ukizisoma, ukiendelea kusoma kule, utaona mahali anasema kwamba imani ameilinda, mwendo ameumaliza. Mwanzo 12, Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ile ya 12, mstari ule, Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10, 12:10, anasema hivi: basi kulikuwa njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa huu mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi, na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ilitokea njaa nzito. Ibrahim anakutana na njaa nzito. Taifa limekutana na njaa nzito mpaka inafika kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu ya uzito wa njaa, au niseme kwa sababu ya uzito wa changamoto au tatizo walilokutana nalo linawasababisha hata kuhama nchi, wanataka kwenda nchi nyingine. Hilo ni jambo la kwanza. Kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito. Akae huko kwa muda kwa sababu njaa ilikuwa nzito. Kumbuka huyu anaitwa ni baba wa imani. Kumbuka huyu anaitwa wakati mwingine wanasema hata ni nabii. Wanasema utumishi mkubwa juu ya huyu, na tunajifunza mambo mengi kwa huyu. Kumbuka kwa huyu agano la Mungu liliwekwa. Mungu aliweka agano na yeye, na hata tunayoarithi sasa ni agano na ahadi ambazo zilipitia kwa Ibrahim, na ndipo anakutana na haya, hata anahama mahali, hata anasumbuka. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona njaa inasababisha nataka kuhama. Maana yake kwamba maisha yetu yanaweza yakakutana na msukosuko ambao unaweza unakufanya unakulazimisha kuhama mahali. Inawezekana isiwe njaa ya chakula, lakini ikawa ni msukosuko mwingine au ni mapito magumu mengine ambayo yanakulazimisha kuhama, yanataka utoke hata hapo ulipo. Aha. Jambo lingine tunaloliona hapo, hii njaa inasababisha au msukosuko unasababisha huyu mtu anaanza kutunga uongo, na uongo huu ulikolea mpaka kweli ukaenda kutokea. Kwa hiyo nini sasa tunaelewa hapa? Kwamba yawezekana yakatokea mazingira au mambo au changamoto au mapito magumu ambayo yataleta ushawishi hata wa wewe kutaka kusema uongo. Yesu atusaidie.
Na wako watu wengi wamesema uongo. Niseme watu wengi ambao, niseme Wakristo. Una na Wakristo wengine wengi ambao wamesema uongo kwa sababu ya msukosuko waliokutana nao, changamoto waliokutana nayo. Wanaona hapa cha kufanya nini? Moja kwa moja weka uongo ili nisije nikaingia kwenye matatizo. Hakuna sababu ya kusema uongo. Nyosha maelezo kwa sababu Mungu anajua namna ya kukulinda. Hata wakikufikisha mahakamani unaona kabisa hapa anaingia kwenye kifungo, endelea kusimama kwenye kweli kwa sababu anasema kweli tatuweka huru. Haleluya. Tujue kuna mazingira ya namna hii. Ni jambo gani ambalo pengine unakutana nalo na kiasi kwamba lina mtikiso, linakuonyesha unatakiwa hata kuhama? Tulia kwanza, msikilize Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, msikilize Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtu huyu anataka anahama, lakini mtu huyu anatunga uongo. Anamwambia mke wake, sema wewe ni ndugu yangu, usiseme kama wewe ni mke wangu, kwa sababu watu hao wataniua. Sasa wewe una imani kubwa, hofu ya nini? Sasa sitaki kulaumu, mimi simlaumu, lakini nataka kuonyesha kwamba, au Biblia inatuonyesha kwamba maana yake kuna watu wa namna hii. Sasa yameandikwa ili tujifunze, haimaanishi yameandikwa ili tuingie kwenye hilo kosa au tufanye kama na yeye alivyofanya. Imewekwa ili sisi tuepukane nayo yatakapotokea. Lakini yamewekwa tujue yaweza yakatokea mbele ya safari yetu tulio nayo. Kama yakitokea tujue cha kufanya, na tunajua sasa, sio wakati huo sasa. Amen. Amen. Asante. Kwa hiyo anasema, akamwambia sema na uongo. Sema na uongo. Hii ni hofu ya kifo tena kwa mtumishi wa Mungu, ni kwa sababu ya changamoto waliokutana nayo. Usiruhusu hofu wala mashaka unapokutana na changamoto na mazingira magumu. Tunaweza tukajifunza jambo kubwa sana kwa Paulo mtume. Jambo kubwa kiasi kwamba hakuogopa, lakini aliendelea kuvumilia. Hakufika mahali akatamani labda kurudi au kusema mabaya, lakini aliendelea kuwa na utulivu. Na Biblia inatushuhudia namna ambavyo alifanya. Mstari wa 11 na wa 13 umetuonyesha hatua nyingine ambayo mtumishi aliingia. Ya kwanza ni kuhama, lakini ya pili kusema uongo. Anamshawishi na kweli ilibidi waseme uongo. Usikubali kusema uongo kwa sababu kuna mambo magumu yako mbele yako. Usiseme uongo wala usifanye njia za kona kona kwa sababu yoyote. Wapendwa, ipo sauti ya Mungu. Wakati tunapopita kwenye mazingira magumu, sauti ya Mungu pia huwa inakuja. Wakati tunapopita, wakati tunapokutana na hayo, wakati yanapotokea hayo, sauti ya Mungu ipo. Bado Mungu anatutazama, bado Mungu anakuwa karibu, hajanyamaza na hata nyamaza na hata tuacha. Sema amina.
Amen.
Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 26, ona tena linafanana na ile tulilokuwa tumeliangalia. Anasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza. Maana yake ile aliyokutana nayo baba yake. Huyu ni Isaka sasa. Ikawa njaa katika nchi. Anasema mbali na njaa ile ya kwanza. Mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu, Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Mstari wa pili, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa tatu, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Sema amina tu kubwa kabisa. Haleluya. Sikiliza, anaonyesha kwamba mazingira yale yale yalitokea, na anasema ikawa ni tofauti, na ni nyingine ilitokea njaa nyingine, au ni msukosuko mwingine, au ni nyakati nyingine za mateso zilitokea. Kumbuka wote hawa ni watu wako kwenye agano. Kumbuka wote hawa ni watakatifu wa Bwana. Kumbuka ni watu wanaokutana na Bwana uso kwa uso, au sauti yake wanaisikia, lakini akakutana nayo.
Na huyu naye akataka kuchukua hatua ya kutoka, au tuseme aliingiwa hofu, alijawa na woga, akataka kufanya jambo lisilo. Mungu anamtokea anamwambia, wewe tulia, hakuna kushuka kwenda wapi huko unakotaka kwenda. Nyamaza hapo hapo, tulia hapo hapo. Mwambie jirani yako tulia hapo hapo. Mwambie tulia kwenye nafasi yako. Mwambie tulia kwa Yesu. Yesu ana vitu vyako. Yesu ana baraka zako. Yesu ana ushindi wako. Jamani, haleluya. Anao ushindi wetu, anao ushindi wetu. Mungu akamtokea anamwambia tulia, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Wakati mwingine tunaweza tukachukua hatua ya kwenda mahali au ya kufanya kitu kwa sababu ya tatizo au kwa sababu ya shida au kwa sababu ya mapito tunayopitia. Mungu hapa anatufundisha kwamba ngoja kwanza, mimi nitakuambia uende wapi, ufanye nini, ushike nini, au yeye mwenyewe atafanya ambacho ni toshelevu, ama pale pale, ama tuondoke tuende mahali pengine. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba tutulie tunapokutana na dhoruba, tuwe na utulivu. Tafuta utulivu na Roho Mtakatifu. Tafuta utulivu na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Bwana. Tafuta utulivu, tafuta sauti ya Bwana. Bwana akatokeza sauti yake. Ameona jinsi mtu ambavyo amechukua maamuzi, amesumbuka, amehangaika, anataka kwenda kusiko. Maana yake kulikuwa si sahihi. Anamwambia huko hapana. Huko hapana. Utakumbuka Wafilisti waliwatesa sana Waisraeli. Anamwambia huko hapana. Subiri. Anamwambia kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. Kama mahali ninapokuambia, mimi nitakuwa pamoja nawe. Hata katika mazingira magumu, Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nasi. Mungu anatembea pamoja nasi. Hata katika mazingira ya kushindwa, bado Mungu hatuachi, anatembea pamoja nasi. Shida ni kwamba tunafikiri hata Yesu hapa anioni au anisikii tena. Ndicho kitu kinatokea duniani kwa wanaomwamini Yesu Kristo. Ndio sababu wengine wanaweza kuchukua maamuzi ya kujinyonga, maamuzi ya kufanya vitu vibaya, kusema uongo na vinginevyo vibaya, kwa sababu inawezekana wanasahau Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe. Sasa jamani, wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ana njaa, nchi ina njaa, na Mungu anasema nitakuwa pamoja, unapata kitu. Haleluya, tupungiane mkono. Ana mateso huyu, alikuwa anaenda kutafuta njaa, lakini rudi kwa baba yake Ibrahim, alipita kwenye wakati mzito mgumu. Usiwaze mawazo mengi unapokutana na mambo magumu. Usiruhusu mawazo mengi, ila wazo moja, muwaze Bwana Mungu wako, mtafakari yeye, msikilize yeye, muombe yeye, muite yeye, tazame yeye, piga magoti kwake, nenda kwake, kaa kwake, tulia kwake, sema amina. Haleluya. Msikilize yeye, mngoje yeye. Tumekungoja wewe Bwana ili tupate kusikia, ili tupate kuponywa. Tunamgoja Bwana kwa sababu Bwana anatusaidia na atatusaidia. Akamwambia usiondoke, subiri, nitakuwa pamoja nawe. Mungu hawezi kukuacha kabisa. Jina lake lisifiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe sana. Litukuzwe milele na milele. Haleluya. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi 4:13. Tuone tena habari za mtumishi wa Mungu, mambo ambayo anatufundisha hapa Roho Mtakatifu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi, 12 mpaka 13. Wafilipi 4:12 mpaka 13. Mstari wa 12 wa Filipi 4, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa, Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa, sema nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Jina la Yesu litukuzwe. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Amen. Anasema najua kudhiliwa, yaani kuishiwa, kupungukiwa, kukosa. Tena najua kufanikiwa, yaani kupata. Kukosa kwake si shida na kupata pia kwake si shida. Kuna watu wakipata pesa basi inakuwa ni shida tupu. Kuna watu wakikosa pesa inakuwa ni shida tupu. Lakini kwa watakatifu wa Bwana, fedha ikiwepo hakuna shida, fedha isipokuwepo no shida, no shida. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe milele. Hakuna shida, hakuna kilio. Anasema watu wangu hawatapaza sauti katika njia kuu, hawatalia, hawatalia. Anasema najua kudhiliwa, najua kufanikiwa, najua na kutokufanikiwa. Kwa maana hiyo, safari yetu, imani yetu, maisha yetu, kuna mahali pa kutokufanikiwa. Sasa isikupe shida, isikusumbue, isikubabaishe. Shida moja inayotupata pale tunapokosa hela. Kweli si kweli? Jamani, tuangalieni usoni kidogo. Kweli si kweli? Fedha ikiondoka, na ni mtu umezoea mara kwa mara fedha ipo. Fedha ikiondoka kwenye maisha ya mtu, hapo pana changamoto, hapo pana msukosuko mkubwa. Lakini kwa watakatifu wa Bwana, kwa wanaomwamini Yesu Kristo, kuwa na fedha kwao si shida, kutokuwa na fedha kwao si shida. Tunafundishwa aina ya maisha. Sema ninafundishwa aina ya maisha ambayo natakiwa kuyaishi wakati mwingine yatakapotokea. Sema Bwana Yesu nisaidie niweze kupita. Jamani, kuna wakati wa kukosa hela jamani, kabisa. Tujue itakuja saa hiyo. Mazingira yanakuwa ni mazito, na inawezekana Mungu akafunga tu ule mlango wa fedha ili akuone unafanyaje. Si kwamba vinginevyo vile, lakini kwamba anazuia kidogo alafu akuone. Kwa hiyo ikitokea mazingira hayo, mshukuru Bwana. Endelea kuonyesha uso wa furaha. Usije kuonyesha uso wa kukunjamana kwa sababu imetokea fedha haipo. Lakini hapa anatuambia mazingira ya aina yoyote au wakati wowote, katika hali zozote, yeye hali furahi, anajua. Ndani yako ni muhimu ujue, sio ufahamu, ujue. Maana yake imekukaa ndani kwamba mazingira yoyote yakitokea ninakwenda, hali yoyote ikitokea napita, nitaishi, nitaendelea. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza kwenye YouTube, Bwana Yesu asifiwe. Hata ikiwezekana kujipaka mafuta ya kupaka, jipake tu. Endelea tu na safari, kwa sababu inakwisha wakati ambapo utaondokewa na hivyo vyote, vitarudi tena, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kurudisha tena mara mbili, double double. Sema double double. Mfano tunaopata wapi? Ushahidi uko wapi? Kwa Ayubu. Alipigika akapigika, alafu Mungu akaja kurudisha mara mbili zaidi. Haleluya. Naziona nguvu za Bwana ndani yangu, naziona na kwako zinaingia katika jina la Yesu. Ujue saa zote kwamba kuna majira fulani yatatokea, kuna nyakati fulani zitatokea. Inawezekana ukasukwasukwa, kaanza kutafuta dhambi, unatafuta dhambi. Usitafute dhambi, usimtafute Yesu kaburini. Yesu hayuko kaburini. Haleluya. Yu hai Jehova, anakuona na kujua, atakupa yaliyo hai, atakuvusha tu, utavuka tu. Kikitokea, rudi kwenye Biblia. Kumbe aliwahi kutokea, kumbe ni saa yangu au ni wakati wangu wa kupitia haya. Hakuna shida, ninatulia. Kwa anasema najua kupata, najua kukosa. Alafu anasema katika hali yoyote na katika mambo yoyote, katika hali na katika mambo, katika mambo yoyote, maana yake yawe ya rohoni, yawe ya mwilini, maana yake iwe ni katika mazingira ya ulimwengu huu, katika eneo lolote, anajua. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa. Hii ni sehemu moja muhimu. Kumbuka kule tuliona wenzetu walipita kwenye njaa na wakaanza kuhangaika, akatunga na uongo, lakini akawa na hama, na inaonyesha Mungu alikuwa hajafurahishwa. Ndio sababu Mungu anamtokea sana, anamwambia sasa hebu nikuonyeshe mahali pa kwenda. Inaonekana kabisa alitoka bila sauti ya Mungu Isaka na huyu Ibrahimu, kwa sababu tunachojifunza hapa katika Agano Jipya inatuonyesha kwamba katika mazingira yoyote tujifunze au tujue namna ya kukabiliana. Namna sasa, shida kubwa iko kwenye kizazi cha sasa, vijana wetu wa sasa, yaani naposema vijana wetu, yaani watoto wanaokuwa sasa, watoto wa miaka 10 sasa, watoto wa miaka 5, watoto wa miaka 15 hapo au kuendelea hapo, mazingira yao sasa. Sasa mtoto amejifunza siku zote ni kulaga, ni kula, ni kula, ni kushiba, ni kushiba. Sisi wengine tulikulia wakati mwingine hakuna chakula kabisa. Wakati mwingine tulikula ugali wa chumvi. Sasa nafikiria sana, wakati mwingine naangalia watoto, na leo mtoto hivi ikitokea wakati mgumu inakuwaje? Mtumishi mmoja akafundisha akasema, wakati mwingine tufundishe watoto kupita wakati mgumu. Si kwamba hicho kitu huna, unacho, lakini kifiche tu, mwambie hakipo, ili apite wakati mgumu, imsaidie kujifunza. Hii ni sehemu moja muhimu sana, ni eneo moja muhimu sana ambalo tunatakiwa, kwa sababu ikija kutokea, ndio sababu unakuta mwingine tayari kashavamia, kaenda upande wa shetani, kaingia upande wa shetani. Wengine wanasema jina la uongo ili apewe msaada, kwa sababu hapo wanaotakiwa kuhudumiwa ni watu wa majina fulani. Lakini kwa watu au watoto wa Mungu ambao wamejifunza maisha haya, anasema nimejifunza kupata shida, nimejifunza kupata raha, sibabaishwi. Kama hujaingia kwenye hatua hiyo, ingia. Yaani uwe ni mtu ambaye unaweza kuishi mazingira yoyote. Kama ni uzunguni utaishi, kama ni maporini utaishi, kama ni wakati usio na kitu utaendelea, na unaendelea ukiwa na amani ya Yesu, sio amani imeondoka. Jifunze hayo mpendwa, tujifunze hayo, na Mungu atusaidie tujue, tufahamu, tuelewe, na wala tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya sana jamani. Yesu ainuliwe milele. Anasema katika hali yoyote, anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Jamani, kuna wakati inapita mfukoni hakuna hela kabisa. Sijui kama wenzako inatokeaga. Ikitokea hapo ndio pa kuendelea kujitahidi kuimba, kufurahi na kuomba. Isiwe ni wakati wa kuanza kununa na wengine wanapiga mtoto kofi tu bila sababu, piga viboko bila sababu. Kuna watu wa namna hii. Mkristo hatakiwi kuwa hivyo. Anakuwa hivyo kwa sababu amepita wakati huo. Sikiliza neno la Bwana, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye anatutia nguvu. Tunaweza kupita, tunaweza kusonga, tunaweza kuishi wakati wote kwa yeye anayetutia nguvu. Hatuishi kwa nguvu zetu, hatuendi kwa nguvu zetu, ila kwa nguvu za Bwana. Neno la Bwana linatufundisha ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Yesu Kristo anaweza kukutia nguvu hata wakati ambao utatokea ambao ni msukosuko mbaya, hata unaona kabisa kifo kiko mbele, lakini bado hapo utayaweza mambo yote kwa msaada wa Bwana, kwa sababu anasema yeye hasinzii wala halali wala hachoki, wakati wote yuko hai. Atakusaidia, atakupitisha, atakuvusha. Acha tu waseme watakavyosema, lakini endelea kusimama kwenye imani, endelea kusimama hata waseme watakachokisema, kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyeshinda kwa msalaba. Sema amina. Tunaweza kushinda, sema naweza kushinda. Hata iwe iwavyo, tunashinda, tunatoka, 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 kwa sababu Yesu alishatoka. Kwa sababu alishatoka na sisi tutatoka. Kwa sababu alishashinda na sisi tutashinda.
Twayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Najua kupita katika hali zote, basi katika hali zote zitakapotokea tupite kwa jina la Bwana wa majeshi, tukijua tunaye anayeweza kututia nguvu, tunaye ambaye anaweza kutushindia, tunaye ambaye anaweza kutusimamisha. Hawezi kuacha tukaibika. Anasema jaribu lile lijapo, atatupa na mlango wa kutokea. Hata tuacha tukose mlango wa kutoka, atatokeza na mlango ambao utatupitisha. Tutaendelea na safari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina. Safari inaendelea, tupungiane mkono, sema safari inaendelea. Sema safari inaendelea. Changamoto zikija, safari inaendelea. Misukosuko ikija, safari inaendelea. Sema safari inaendelea. Sema hata wainuke wainukavyo, safari itaendelea. Sema kushinda ni kwangu mimi. Haleluya. Kushinda ni kwetu, kushinda ni kwetu, kushinda ni kwetu. Paulo anasema katika mara nyingi na alipigwa na aliteswa katika mazingira mbalimbali, alipita kwenye mambo tofauti tofauti na mizigo mizito ikatokea, lakini Kristo amesema, njoo mwenye mzigo mzito, nitakutoa mzigo wako. Tunapita, tunashinda na zaidi ya kushinda. Sema amina kwa Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wote kwa jina la Yesu.
Asante e Bwana, unirehemu e Bwana, unisamehe Yesu, unisamehe, unisamehe.
Asante e Bwana, unirehemu e Bwana, unisamehe Yesu, unisamehe, unisamehe.
Inawezekana kuna wakati mgumu uliwahi kutokea, nikawaza vibaya, nikachoka, nikakata tamaa, nikasema mambo mengi yasiyostahili.
Inawezekana kuna wakati mgumu uliwahi kutokea, nikawaza vibaya, nikachoka, nikakata tamaa, nikasema mambo mengi yasiyostahili.
Unisamehe, unirehemu Bwana, katika jina lako lenye uweza, lenye nguvu, kwa damu yako Yesu, nimetambua, nimeelewa, kumbe kuna wakati wa misukosuko, wa dhoruba katika maisha haya, lakini wewe bado unakuwa na sisi, wala hutuachi.
Unisamehe, unirehemu Bwana, katika jina lako lenye uweza, lenye nguvu, kwa damu yako Yesu, nimetambua, nimeelewa, kumbe kuna wakati wa misukosuko, wa dhoruba katika maisha haya, lakini wewe bado unakuwa na sisi, wala hutuachi.
Asante Jehova, asante Mwokozi, asante Mfalme, katika jina la Yesu ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako utakaonipitisha wakati wowote, hata sasa ninahitaji hiyo neema.
Asante Jehova, asante Mwokozi, asante Mfalme, katika jina la Yesu ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako utakaonipitisha wakati wowote, hata sasa ninahitaji hiyo neema, neema yako yanitosha, yaniwezesha niweze kupita, niweze kuvuka katika hali zote, katika mambo yote.
Neema yako yanitosha, yaniwezesha niweze kupita, niweze kuvuka katika hali zote, katika mambo yote. Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie, Roho Mtakatifu endelea kunifundisha kwa uwezo wako.
Roho Mtakatifu, endelea kunifundisha kwa uweza wako. E Bwana Yesu, nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ninaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu, kwa uweza wako, kwa jina lako nayaweza yote, nayashinda yote, navuka, nitaendelea kwa jina la Yesu.
Ninaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu, kwa uwezo wako, kwa jina lako nayaweza yote, nayashinda yote, navuka, nitaendelea kwa jina.
Yesu, tiwa nguvu, endelea kuomba mbele za Bwana. Bwana akusaidie wakati ujao, Bwana akusaidie wakati huu sasa. Mwambie akusaidie wakati huu wa sasa, akusaidie na wakati unaokuja, akuwezeshe kwa wakati unaokuja, akuwezeshe kwa wakati uliopo sasa, wakati huu wa sasa, akuwezeshe, akusaidie katika jina la Yesu Kristo, na ukatiwe nguvu za Roho ili kupita katika nafasi hiyo, katika maeneo hayo, katika maeneo hayo uweze kuvuka, wala usisimame wala usiogope katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba achilia nguvu zako. Wako wengine wako mahospitalini, wako wengine wako majumbani, katika hali ya magonjwa, katika hali ya huzuni, wameshambuliwa na nguvu za giza, wameshambuliwa na wanadamu. Wewe ni Mungu ambaye unaona yote yanayoendelea, unajua yote yanayoendelea. Wewe unaweza kuwasaidia sahihi, wewe unaweza kuwaponya kutoka vifungo, unaweza kuwaponya kutoka zile hatari, unaweza kuwaponya kutoka ile maangamizo, unaweza kuwaponya kutoka kila namna ya kushindwa. He Bwana, watazame watu wako katika yale mazingira. He Bwana, watazame watoto wako. Wewe ni Mungu tusaidiaye katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao he Bwana wamekutana na mambo mazito na magumu kiasi kwamba ndani yao hata wamekaribia kukata tamaa, ndani yao wamechoka, wanataka kukimbia. Oh, wasaidie watoto wako wasitoke kwenye eneo lao, wasitoke kwenye nafasi zao kwa sababu ya mazito wanayopitia, wasitoke pale ulipowaweka, wakaisikia na sauti yako ikisema pamoja nao katika jina la Yesu. Utusaidie he Bwana, wakati mgumu unapotokea, wakati wa mahangaiko unapotokea, wakati wa hari unapotokea, wakati wa ukame unapotokea, wakati wa kila aina katika maisha yetu, tupate kusikia sauti yako, Tupate kujua inalotupasa he Bwana, tuweze kuvuka na kushinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa tunayaweza mambo yote kwa wewe unayetutia nguvu. Tunayaweza mambo yote kwa wewe unayetutia nguvu. Tunaweza kuendelea mbele he Bwana, kwa msaada wako, kwa msaada wako, kwa msaada wa Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Mwambie Bwana, mwambie naye anasikia na anaweza kukusaidia katika jina lake linalopita majina yote. Ana nguvu za kukuvusha hapo, ana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya jina lake inatuvusha mamlaka zilizosimamishwa ambazo zina makusudi mabaya. Ndio mamlaka ya jina la Yesu itakusaidia kuivuka hiyo mamlaka, kuishinda hiyo mamlaka ambayo ameisimamisha ishindane na wewe. Yesu tupendaye, Yesu tuponyaye, Yesu tujuaye, watazame watoto wako, watazame wacholi wako, watazame e Bwana, kila mmoja mmoja kwa namna yake, katika jina la Yesu Kristo, ukaziruhusu nguvu zako ambazo zitasaidia, ambazo zitatuvusha katika jina la Yesu Kristo. Nami naipiga ile mikatale, nami nazipiga zile nyororo, nami nazipiga zile nguvu za giza, yale mapepo yaliyotumwa, mamlaka za kuzimu kwa jina la Yesu, na vipiga vyote kwa jina la Yesu Kristo, na vipiga vyote walivyovisimamisha kuleta madhara, kuleta kuonea, kuleta hofu na mashaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba neema yako. Inawezekana wengine walishasema uongo wakatoka kwenye kweli yako kwa sababu ya taabu, kwa sababu ya dhiki. Baba, naomba nguvu zako na uweza wako uwawezeshe kuvuka, he Bwana, kwa msaada wa Mungu tunaendelea, kwa msaada wako waendelee, kwa msaada wako waendelee, kwa msaada wako wavuke sasa. Wako wengine wamekaribia kuingia kwenye dhambi, wako wengine wamekaribia kujinyonga, kujiua. Kwa msaada wako Bwana wakapite, wakavuke hilo jaribu, wakapite, wakapate kushinda kwa uweza wa kufufuka kwako, kwa uweza wa jina la Yesu. Wale ambao mawazo yamewakabili na wanakaribia kuingia kwenye kuiba, wanakaribia kuingia kwenye wizi, wanakaribia kuingia kwenye kusema uongo, ninaomba waepushe na hiyo dhambi ya Bwana, waepushe na hiyo dhambi ya kujiua, ya kujimaliza, waepushe e Bwana. Na wengine wanatarajia kwenda kwa waganga, ninapeperusha hayo mawazo kwa jina la Yesu, ninapeperusha hayo mawazo kwa jina la Yesu, ninayabatilisha hayo makusudi kwa jina la Yesu. Shetani asiwameze, shetani asifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea tu kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, kila aliyekuja hapa ni wewe amekufata e Bwana. Unajua mahitaji yao, unajua matamanio yao e Bwana, na hakuna jambo lililo gumu la kukushinda wewe Jehova. Sawasawa na tamanio la moyo wa kila mmoja, sawasawa na hitaji la kila mmoja e Bwana Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni ombi langu kwako e Bwana, asitoke hata mmoja kama alivyokuja hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, zile nguvu zako e Bwana, zile nguvu zako za kuponya, zile nguvu zako za kuokoa, zile nguvu zako za kufungua, ramanda karendereboko randamaka rikikiriba randamaka, zipite sasa kwa kila mmoja, sawa sawa na tamanio la moyo wake, sawa sawa na hitaji lake e Bwana. Rapa kondomonda ranamaka rikikirimo randamaka, kama yupo mgonjwa hapa, rikende ribakanda, zile nguvu zako Jehova Rafa, rapa kanderebokonda, wewe Mungu uponyaye, rikingirimonda ramaka, kama yupo mdhaifu wa namna yoyote, rapa kandikanda, na iachilia hiyo damu ya Yesu sasa, inapita hiyo damu ya Yesu kuanzia kichwani, inapita kwenye huo mwili, kuanzia kichwani, inapita kwenye mishipa, inapita kwenye mifupa, inapita kwenye nyama, inapita kwenye kila mfumo, mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa mifupa, rikenderebaka, inapita hiyo damu, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu tunaitiisha, tunaifisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunatangaza uponyaji, tunatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatatoka hata mmoja hapa kama alivyoingia. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, inapita sasa, si saa nyingine, si baadaye, ni sasa. Ndiyo ukombozi sasa, kufunguliwa sasa, kupona sasa, uzima sasa, kwa jina la Yesu. Na lile hitaji ni lazima alipokee. Kila aliyekuja hapa na tamanio lolote hatoki nalo. Rapa Moka, hizo nguvu za Jehova zinapita, hiyo damu ya Yesu inapita. Rapakondoroboka, ile mizigo yote rapakondoboha, anaibeba Yesu, anaibeba Yesu. Aliyekuja na mzigo anauacha hapa kwa Yesu, anarudi na wepesi. Rapakondoroboka, anarudi na wepesi. Rikenderebakanda, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana kila mmoja amehudumiwa na wewe. Asante maana ule uzito umeondoka, ni wepesi sasa. Asante maana ambaye ni mgonjwa amepokea uzima, amepokea uponyaji. Asante maana aliyekuja na hitaji la familia, ramando koroboko rindiribakaraka ripoko ndibaka, pokea sifa e Bwana. Amen.
Songa mbele, tiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mfalme wa Falme. Karibu sana na baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Akubariki Mungu mwenye enzi yote, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akupe na amani yake, akuketishe pamoja naye tena na tena, uendelee kuwa karibu naye. Anakutazama, anakujua, yeye ni mwaminifu na mwema.